Mimi ni mtu wa Ruto, lakini kura zikipigwa saa hii zile free and fair, Ruto anaenda nyumbani. That's it.
Ruto ulisema mahustle utatubamba, lakini sasa hivi umetuachia chini, umetuacha kwa nini my guy?
Ashatuacha.
Angalia mabiashara zetu.
Hakuna tutafanya itakuwa.
Anatupea hope,
Safi, ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, hustlers wameanza kulalamika tena zaidi kuhusu William Samoei Arap Ruto. Anasema kwamba vile walikuwa wanajua, sasa hivi mambo yamebadilika na mambo yamekuwa magumu tena zaidi. Nataka kwanza usikilize hii video alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Majina najiita Simba. Ruto ulisema mahustle utatubamba, lakini sasa hivi umetuachia chini, umetuacha kwa nini my guy?
Ashatuacha.
Angalia mabiashara zetu,
Anashinda kutupatia ahadi za hakuna tutafanya itakuwa.
anatupea hope zingine, hope za
ulitupa mahopu mangapi?
Zingine hata hakuna.
mara serikali itakuwa ni ya mama mboga na wase wa nduthi hakuna.
Wasiwanduthi hadi wa leo hatujaiona.
Ona sasa hivi tunavyochomeka na majua hapa,
Jua inachoma huku
Sasa hata hakuna kitu.
hata kama ka kitu cha kuficha jua huku tuwekea. Ni nini umetufanyia mapro?
Hakuna kitu ametufanyia.
Ni nini umetusaidia?
Hatutaki hope,
Hope gani hizo
hatutaki
tunataka matendo.
umetuweka?
Tunataka matendo.
Ulisema we ni hustle,
Uliingia kwa kitu ukisema, kumbe ulikuwa unaingia kwa kitu ukitaka tu mali zako ziuko covered. Unaona, watu wanateseka huku nje. Hatuna kitu.
kani mafuta apunguze mafuta bei.
Atupunguzie hata mafuta jo.
Hata kushinda akituambia mafuta ina
Kama ndudi zenyewe alisema ndudi zote za mkopo. Sasa hata fanya mwaka moja watu wasilipe ndudhi. Watu wasilipe ndudhi. Ndudi saa hii ndio hiyo alileta ndudhi, ati ndudi ya kulipa.
Mafuta ndio hiyo imepandishwa hivyo.
Saa hii ndudi ndio inalipwa 180, 190.
nduthi ya kulipa, nduthi ni ya kulipa naite.
Kama sio hivyo ndudi apunguze hata ndudi hata kama mwaka moja.
Maisha imekuwa ngumu huku nje,
Watu wakosa kulipata ndudi, watu wasaidike. Ndio hizo watoto wanafungua shule. Watoto watu hapo watapata wapi du?
tunalala nje, tuna shida nje, unapigwa na baridi usiku eh?
Ndio hizo manyumba ndio hizo zinaenda paka juu. Watu wanateseka huku nje.
Watu wanateseka hapa nje ovyo
Maboya wanateseka. Hata Sakaja alitupima. Sakaja aliingia kwa kiti akatugeuzia. Hadi wa leo jo. Sakaja hata ukiingia tao paka wanafukuza watu. Watu wa chini na Sakaja aliingia akisema yeye ni Mungu mbwekse hadi wa leo jo.
eh?
Sakaja kwani uliingia kwa kiti wewe pia ugeuke kutugeuke man. Yote wanaumia jo.
Sakaja alitugeuzia huyo.
Hii serikali
Watu wanachaguliwa, hata ukiingia kazi
Ashatugeuzia.
hii serikali hapana.
kwa vijana watu wanachaguliwa kuchaguliwa. Watu wanaumia huku chini jo.
Uchumi serikali ya
na wewe ni mtu ulifanya, ulisema ni hustle, ulikuwa ukiuza makuku na ni nini sasa unatuachisha hivi Ruto?
Gachagua,
Usituache hivyo man. Sakaja wewe uliingia kwa kitu katugeuzia hadi wa leo jo. Mpaka tunakaa hata kama hata kuna serikali. Wewe uliingia huko maana hata hutaki kutuambia kube kunaenda tukiingia tao tunabambwa. Oh, sijui nini.
Na hiyo kitu bado inaendelea.
Mpaka hata makarau wengine mpaka wako civilian hata huwezi jua nani karau
huwezi jua na karao nani raia
nani mwizi.
Tunateswa teswa tu huku.
wote wamevaa, na ukishikwa hapa
Watu wamevaa civilian na ukichukuliwa hapo hivyo unapelekwa mpaka nyuma mpaka huko chini mpaka Kigomba.
ukichukuliwa wanakuzungusha tao, wanakuitisha do
Wanakuzungusha tao mzima yote. Hizo ni gani?
Wanakwambia upigie simu familia yako warushe do. Sasa kwani walipi makarau? Na unyonge gani wanatuonesha?
Unaumia huku Sakaja man, hata wewe pia unafai kubonga man. Si hata uliingia kwa kitu tugeuzie.
ya bei ya mafuta. Waangalie bei ya mafuta sana sana hapo, bei ya mafuta wapunguze hapo.
Ay, Sakaja acha kutupima man. Na hata president man jo, wewe uliingia hata kwa kiti man. Unatupatia maadi, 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 maadi utafanya
Ulituahidi maadi zingine hapo, au
Na hatujaona.
itakuwa hadi wa leo timizi hadi.
timize hizo ahadi zako, tuabiriria tu natuabiriria
Yaani mpaka watu wazima wamekuwa kama watoto, mpaka tunashindwa kwani Kenya mpaka Kenya ni kama ni hadithi.
Kenya ni yake.
Yeah?
eh.
Mpaka hata Kenya ni kama watu hata sijui Kenya watu wanaishi ni kama maforeigner, mpaka hata maforeigner siku hizo wanakuja huku, maforeigner wamekuwa wenyeji hata kutuliko.
Ndio wanaishi life poa kuliko sisi.
Sisi wao wako na pesa hata kutuliko,
Sasa tunashindwa.
Na wao ndo wanaishi maeste.
Kwani Kenya inaelekea wapi?
tunateseka, wao wako wanakaa maisha poa huku.
Na tunateseka tu huku chini man. Yeah.
Ah, hiyo si poa.
Ni mpaka lini? Na unategemea
Hiyo ndio ulileta hata inafanya hata watu wakose kulipata mwaka moja, hata miezi kama 5.
Kwanza mtu ajijenge nayo kiasi
Juu watu wasilipe. Watu wanalalamika hizo ndudi saizi zimekuwa hata saizi na nguvu. Watu wanageuziwa kwa wageuzia. Sasa hii ndudi unalipa 190 hadi wa leo jo.
Hadi wa leo. Ndio unalipa soo saba daily.
hiyo malalamishi mfikie hiyo
Sasa ndudi unalipa so 7 kwa miaka 2, unalipa ndudi daily.
Daily. Soo
daily so
Na huwezi kosa.
saba.
saba na hata uipati yenyewe uipati, ni mafuta utaweka ama ni
Utalisha
Sasa
uweke mafuta ama utalisha mafuta?
familia ama kwanza utaweka nduthi, utalipia nduthi.
Sakaja maana tufuate tuone manzejo. Usiingie kwa kitu wewe pia.
Ukiwa na dhao hakuna dhao, hakuna kitu dhao inafanya kwa nyumba, hata nyumba yenyewe unashindwa kulipa.
Yeah. Sakaja ndo fuata utuone man.
Jua venye maisha imepanda.
Sasa tuliingia kwa kiti hata pia tukanyamaza, ukatuambia utatusaidia, ukatupatia paka hadi. Wewe pia uliingia kwa kitu ukatugeuzia.
Serikali, Ruto jaribu pia utupunguzie maisha.
Sasa wewe umetulia unasema watu wabambwe, ati hakuna mtu ati kukaa idle. Sasa mtu boy ataenda kutafuta job wapi? Ukiingia kwa wewe kazi kwa vijana.
Hakuna.
Hakuna
Kazi kwa vijana, watu wanachaguliwa watu, wanachagua watu, wanachagua watu.
Kazi kwa vijana hakuna. Wanachagua kujuana.
Mpaka unapata hata wa kwetu hapa hayuko.
mafami.
Kujuana hapo.
Sasa hata ukienda huko naambiwa oe, sijui ufanyaje, sio ngoje sisi mpaka siku fulani ama tuwe punch. Sasa hiyo ni kazi gani? Hiyo punch yenyewe tutaweka unga ama
Kitu ya kwanza panja huna.
Ni unga
tutaweka hiyo?
Utabai
Eh?
utanunua, ni nyumba utalipa ama.
ongo, utalipa na ongo ama kwanza utabai unga.
Eh? Man tunaumia huku chini manjo. Bana president tuone man, hata mafuta usidi kupunguze.
Tunaumia. Punguzie
Angalia
Sasa ubaya.
mafuta.
Eh?
angalia angalia raia wa huku chini, si wa usideal
Wakulima
Eh?
na hao maraia wa huko juu.
wadogo.
Eh?
Angalia raia wa huku chini.
Si ndo tunaumia huku.
Umesahau na sisi huku chini.
Ulisahau na sisi hapa, ulituambia
Walituahidi serikali ni watu wa boda na wamama wa boga na hakuna.
hadi wale hata sijaiona utimize.
Hadi wale hakuna mtu wa boda ako huko kwa serikali juu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo
Hakuna mama wa boga
Eh?
sasa.
ako huko juu.
Wewe unapunguza mafuta 5 bob tena unaongezea 10 juu.
Apunguza mafuta na anapandisha na 50.
Unapunguza mafuta 5 bob tena unaongezea mafuta 20 bob.
Na anapandisha na 50.
Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni kama kuenjoy Mkenya hiyo.
Hiyo nini? Hiyo
Yaani wewe unafanya mpaka mabibi zetu wanarudi ocha.
Paka wanawake, paka watoto, paka wengine, paka wamechukua mashavu maana hakuna chakula.
Ay, my God.
hakuna chakula.
Ndio hiyo rent iko juu.
Sio poa, my God.
Sasa hapa kuna shindwa utalipa rent ama utakula.
Ama ni mafuta utaweka kwa senke.
Ah, bwana hiyo msichana hata tuone manjo.
Hiyo
Hata tu hiyo ndio maana tunakata roho. Ndio unaona hata maboy wanaingia hata saa zingine hata crime man kwa sababu hakuna wera man.
Wanakuwa wezi.
Hakuna wera, ndo inabidi watu wanabidi wanaingia wanashika mavitu
Hakuna wera. Hakuna wera. Sasa unaona crime zimekuwa mingi hivyo.
Yeah.
Watu siku hizi wenye wako kwa jela saa hizi juu ya wizi ni wengi.
Wengi na ni mavijana.
wengi, eh?
Hakuna job, hakuna job.
Mavijana juu hakuna job.
Unataka kukula, una do ya kukula.
Una do.
Hakuna do ya kukula.
Unataka kulipa keja, una jo, una.
Unataka kulipa rent, una do, utafanyaje?
Inabidi uingie wera mbaya.
Na ndio hiyo unalipa. Mtu unalipa loan ndio hiyo. Sasa anashindwa.
Nduthi unalipa.
Unalipa road.
Mpaka watu credit saa zingine wanakukuja hapo wanakukuta.
Anakuja hapa anabeba senke.
Sasa unashindwa wanabeba nduthi. Sasa huwezi jua ni muizi ama ni mtu nini.
Wewe jua.
Mwingine juzi nilimpeleka hapa kwa ipo akataka kunigeuzia nduthi. Unaona ni boy boy. Hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Hali hakuna, unaenda unasanywa
Hakuna kazi.
Sasa mpaka crime mpaka inaongezeka.
do zenye uko nazo umedhokoma.
Sasa nashindwa hii dunia inaelekea wapi? Tunakaa kama dunia kama on loan.
We Ruto, we sikia tu kilio tu yetu.
Ruto sikia kilio yetu.
Sikia kilio yetu vile ulivyotu
Tunakaa dunia on loan man.
Maisha bana.
Mpaka hata sio Wakenya wenyewe ni kama tu ma foreign, hata ma foreign wanaishi poa hata kutuliko.
Na si ndo.
We sikia tu.
mpaka hadi umewapa maidi.
Safi mtazamaji, kama vile umesikia, hao ni hustlers ambao walikuwa wanatembea na wheelbarrow, walikuwa wanatembea na pikipiki ambazo zimekuwa UDA mingi ambazo zilikuwa zinalipwa na William Samoei Ruto, wakiwa wanasema kwamba sasa wamepata rais ambaye ni hustler, rais ambaye atakuja kuwasaidia na kuwatoa kwa shida. Sasa mwaka moja na nusu kwa ofisi, mwaka moja na nusu mtazamaji wangu, kufikia sasa hivi wameanza kulalamika, wanasema kwamba William Ruto, kwani hauoni tunaumia bwana? Mambo yamekuwa magumu tena zaidi. Vile tulikuwa tunatarajia utatusaidia, umeshindwa kutusaidia. Sasa hivi tunalia tena zaidi. Hustlers wanalalamika mtazamaji wangu, wanasema kwamba kama wangelijua kwamba William Samoei Ruto atakuja kuwafanyia hivi, hata hawangeharibu wakati wao wakienda kusimama kwa barabara kusema kwamba William Ruto hako sawa. Unaona mtazamaji, so ndio maana unaambiwa usichokijua ni sawa na usiku wa giza, kwa sababu hauwezi ukajua ni nini kitatokea next. Sasa hao hustlers ukiwauliza mtazamaji wangu, watakwambia kwamba vile William Ruto amewafanyia kufikia sasa hivi hawatawahi kukubali kuambiwa mambo ya hustlers tena. Na ndio maana ni huwa nakwambia mtazamaji wangu, sijui William Ruto atatumia njia gani tena mwaka 2027 kuja kwa ground, kwa sababu akijaribu kutumia tena mambo ya hustler hata anaweza akafanyiwa vibaya sana, kwa sababu hakuna mtu ataweza kukaa chini na kusikiliza uongo wake William Ruto tena akisema kwamba hustler bottom up na mambo kama hayo. Unaona mtazamaji? Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section mtazamaji wangu. Kama umeangalia hiyo video, hao vijana wanalalamika sana, wanasema kwamba bwana wamekosa hata kitu ya kukula, wanakosa chochote. Walisema kwamba kazi kwa vijana haionekani. Alisema kwamba mambo mengi ambayo aliahidi vijana na Wakenya yameshindikana, ama hakuna ile ambayo imefanyika kufikia sasa. Na hiyo ndio maana unaona vijana wengi wanajitokeza na kusema kwamba bwana William Ruto, hivi sio vile tulikuwa tumekubaliana. Tulikuwa tumekubaliana mambo tofauti, lakini wewe umefanya tofauti sana, na ndio maana unaona kwamba wanalalamika na kusema kwamba kama wangelijua hawangekubali William Samoei Ruto aweze kuongoza taifa la Kenya. Lakini ndio hivyo, Wameshaingizwa box na wakakubali kwamba William Samoei Ruto ndio rais wa Kenya. Sasa hakuna lingine lisipokuwa tungoje 2027 tuoneshe William Ruto kwamba Wakenya ndio wako na nguvu zaidi na sio yeye. Pia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, kama umefanikiwa kutazama hii video unaichukulia vipi? Tutazidi kufahamisha zaidi, hakikisha unajiunga nasi kwa kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii huwa wa kwanza kuweza kuipokea. Mimi najulikana kama Jtany, hii ni Jtany Daily Politics. Usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe. Kwa sasa, bye bye.